Naam, karibu tena. Katibu wa kudumu katika idara ya serikali kwenye ofisi ya naibu wa rais Teresia Mbaika ameandaa mkutano na baraza la magavana na wizara mbalimbali ili kukamilisha mchakato wa kuzikabidhi kaunti mali yote ya serikali ambayo ilimilikiwa na serikali za nyanjani kabla ya ugatuzi. Katibu huyo akisema hatua hiyo imechukua zaidi ya miaka 10 tangu baada ya ugatuzi na kumekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini shughuli hiyo inaendelea sawa sawa.
I think, yeah, I already did that. I think. Thank you, thank you. We have, yeah, the IT book and for Interior and National Administration. Yes, is here. IBEC, is he joined us yet? We expect. Please, table, so that we can appreciate that.
The transfer of assets to county government. County government is a constitutional imperative intended to equip county governments with resources necessary to enable them perform their functions. The assets contemplated for transfer include those inherited from the defunct local authorities and assets of the national government on devolved functions.
For example, the transfer of functions, which have not yet taken place. So we have many gaps in terms of consolidating devolution. And that I would say, fortunately, is we are at a moment when we can do so, because His Excellency President William Ruto has given the necessary political commitment.
It's a going concern because it started way back even with the transition authority. So we do look forward, like I've said, that as IGRTC, we'll be able to support and work together with the institutions that are there, and especially with the State Department of Devolution, to see to the conclusion of this exercise.
Naam, baadhi ya wazazi wa shule ya msingi ya Kiricha iliyoko eneo la Ndanai, kaunti ya Bomet, wameandamana wakitaka mwalimu mkuu wa shule hiyo kukamatwa kwa madai ya kumnajisi msichana wa gredi ya 6. Wakizungumza nje ya shule hiyo, mama mwanafunzi huyo alisema kuwa tayari anapitia hali ngumu, huku akiwalaumu maafisa wa polisi, kwani hata baada ya ripoti ya daktari kuonyesha kuwa mwanawe alitendewa unyama huo, bado mshukiwa hajakamatwa.
Nikashika mkono, akanimwambia hapana, wachana na mkono yako. Nikajaribu tena kushika mkono yake, akanibeba hadi pahali kompyuta ilikuwa. Akanimwambia ungeketi, nikakataa. Akasema wewe utaketi, nikakataa. Akaamuka na kunibeba tena na kunishika mahali na kunishikia.
Kwa kusema ukweli, hatukufurahishwa na mambo yenye yalitendeka hapa Kiricha Primary. Mwalimu mkuu kumnajisi mtoto mdogo, hatukubali kabisa. Tunaomba kwa niaba ya wazazi wa Kiricha, serikali atutendee haki.
Saa hii yule mhalifu yuko huru, hajawekwa ndani, na polisi anatuambia eti tunamfuatilia, eti amefunga simu, na tukimpigia simu, simu inaingia lakini hachukui. Sasa tunampa serikali makataa ya siku moja, yani leo hii, kesho na Friday. Kama hakuna hatua ambayo kama hatujasikia yule mhalifu yuko ndani, kuna sheria, kuna mkono tutachukua kama sisi wa sasa.
Kando na hayo, kinara wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa maandamano ya upinzani kurejea tena. Akizungumza kwenye mkutano wa kwanza wa baraza hapa jijini Nairobi, Raila amesema punde baada ya kukamilika kwa kipindi cha kufunga cha Ramadhan atatoa tangazo la iwapo wafuasi wa Azimio watarejea tena kwenye maandamano.
Upande wa Azimio unashinikiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaonekana haiko tayari kufanya mazungumzo ya kutafuta suluhu. Aidha, Raila amesema mazungumzo ya maridhiano lazima yafanyike kwa kuzingatia masharti yote yaliyotolewa na upinzani.
Shukrani sana kwenu kwa kutualika sisi kama wanaazimio kuja kusikia. Tumesikia yale mnayosema yote na tutayabeba, lakini vile vile tunasema Wakenya hawezi kutishwa. Wakenya watasimama imara, Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni dawa ya moto ni. Kwa hivyo sisi tutaendelea, tutaendelea, sitaendelea. Tunangoja Ramadhani iishe. Ramadhani kiisha namna hii tutatangaza, tutatangaza na mtaitika, mtaitika, mtaitika. Tulikuwa naimba namna hii: nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kupambana kwa Afrika, oh, kupambana, kupambana, kupambana kwa ukombozi, oh, kupambana, kupambana, kupambana kwa.
Baada ya mahakama nchini Uganda kwa hukumu wa Kenya 32 kutoka kaunti ndogo ya Loima kifungo cha miaka 20 kila mmoja kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria, viongozi wa Turkana wamepinga hatua hiyo ya mahakama hiyo kwa kutoa hukumu hiyo, wakimtaka Rais William Ruto na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuingilia kati. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za binadamu kaunti ya Turkana kupitia wakili Henry Lotir wamepinga hatua ya mahakama hiyo ya Uganda, wakisema haikufuata sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakiongeza kwamba wataelekea katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuishtaki taifa la Uganda.
We have reason to believe that UPDF colluded with criminal elements against the Turkana, including in the continued rounding up of livestock for sale in meat markets in Kampala. This is unacceptable and discriminatory against fellow East Africans.
Kila mara wanajeshi wa Uganda wanachukua ng'ombe zetu na hatujui mahali wanapeleka.
I want to ask the government of Uganda that what it has been done can easily interfere with the mutual relationship that Uganda and Kenya has always been having. And therefore, the government should move with a lot of speed so that we can resolve this.
The person who made the ruling on arresting the 32 pastoralists from Turkana was whoever was in charge of operations. We even want to ask the East African courts, where in this world will you get the officer in charge of operation making a ruling in a court? It should be a judge who is making a ruling. Even the ruling that has been done is already null and void.
Watoto 7 wa familia moja wamenusurika kifo katika kijiji cha Kwahaji eneo la Subukia baada ya kuripotiwa kula uyoga wenye sumu. Inadaiwa walikula ugali kwa kitoweo cha uyoga Jumanne jioni, ila wakaanza kupata maumivu makali tumboni kabla ya wahudumu wa afya kujitolea kuwakimbiza hospitali ya Bahati wakiwa katika hali mbaya. Juhudi za wahudumu wa afya katika hospitali hiyo zilifanikiwa kuwaondoa katika hali hiyo mbaya na kuokoa maisha yao. Afisa msimamizi wa hospitali ya Bahati Lucy Kinanu anasema uchunguzi wa mwanzo unaonyesha uyoga huo ulikuwa na sumu.
Meaning, had they had enough amount, I don't want to imagine what would have happened.
Jioni jana tulikula makuno, tulipata imepikwa mushroom, tukakula sisi tukiwa wa saba hivyo. Baadaye after kukula kukaa dakika kidogo ikatuharibikia, tukaanza kutabika. Kutoka hapo tukatoka hapo tukaenda hosi.
Mimi nilitoka hata si kuendelea na kanisa, tukaenda tukatafuta boda, nikawapeleka kwa dispensary, wakapewa first aid, tukaitiwa ambulance, tukaletwa hadi Bahati, wakaangaliwa vizuri, tukaadmitiwa na sasa watoto wako sawa.
Mwaka uliopita hatukupata mavuno vizuri kama vyenye nchi imekaa, mnasikia kuna upungufu wa mvua. Kwa hivyo hatukupata chakula vizuri. Kwa hivyo kufikia wakati huu tuseme kuna upungufu wa chakula, pia kuna upungufu wa pesa. Kwa hivyo kuna watu wako na njaa kwa kijiji.
They picked mushrooms from the surrounding near their home. They prepared and ate. And actually, they ate around 7:38. And by the time they were arriving here around 9, they were weak, they were vomiting, and they actually were very sick. Okay, resuscitation was done, and they were admitted in our ward. Management has continued, and by now, as we go to the air, they are stable.
Naam, kamishna wa ukanda wa bonde la Ufa Abdi Hassan ametoa ilani kwa maskwota wote waliovamia mashamba ya watu binafsi maeneo kadhaa ya Naivasha wahame. Kamishna huyo anasema kesi zilizoko mahakamani kuhusiana na mizozo ya ardhi ni mojawapo ya changamoto zinazokabili vikosi vya usalama eneo hilo. Kwa kipindi cha wiki 3 zilizopita, zaidi ya maskwota 500 wamevamia shamba la binafsi eneo la Ndambibi, ilhali hivi majuzi makumi ya wafugaji walivamia afisi za utheri wa Lari eneo la Mai Mahiu na kusababisha uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa.
Tufuate sheria jinsi inavyotakikana. Tuwe watu ambao tunaheshimu sheria, tusiwe watu ambao sheria imewekwa pale na watu wanapita kando. Tabia na mienendo ya kuvunja sheria haitakubalika na hatutaruhusu, iwe ni kwa mashamba, iwe ni kwa barabara, iwe ni kwa jambo lolote, hatutakubali. Kwa hivyo mimi nawasihi na ninawaomba tujiondoe katika yale mambo ambayo yanaweza kutuletea utovu wa usalama na tusiingie katika shughuli aina hiyo, kwa sababu itatupatia jina mbaya, itatuharibia heshima na si utu kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo tunaomba wasikize mwito wetu ili mali ya wananchi ama mwananchi na mali ya umma iheshimiwe. Kuna njia, kuna namna, hata kwa kimila tuko na desturi ambazo zinaheshimu mali ya wengine. Kwa hivyo tufanye namna hiyo ili tuwe watu wamestaarabika, watu wanaheshimika na tuweze kujiheshimu sisi wenyewe.
Kwingineko, polisi mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mhudumu wa bodaboda anadaiwa aliuawa na pikipiki yake kuibwa. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa Laikipia Mashariki John Tarus amesema marehemu anayefahamika kama Ede Mohamed alikuwa anaendesha shughuli zake mjini Nanyuki na wanaoshukiwa kumwangamiza wanasemekana walijifanya wateja. Mwili wake ulipatikana umetupwa katika barabara kuu ya Nanyuki kuelekea Rumuruti.
Wakulima katika vijiji vya Kagagwa, Ngorongo na Kakiri vilivyoko katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini wanailaumu serikali ya kaunti kuu kutokana na kuchelewesha usambazaji wa mbegu za mahindi huku upanzi ukiwa umewadia.
Tulipopigiwa simu asubuhi ameuawa, tukajaribu kufuatilia na wenye pikipiki, wenye kupeana pikipiki za loan, so wakasema pikipiki wameiona ikiwa sehemu ya Segera. So hatujui hii shida iko upande wa watu kupeana pikipiki za loan ndio wanauliwa, lakini ukinunua ya cash uuliwi.
Wakulima hao wakimlaumu Gavana Kimani Wamatangi kwa kuchelewesha usambazaji huo.
So sijui hii shida iko ndani ya hiyo kampuni ama namna gani. Serikali ichunguze ione.
The following day tukatrack Hiyo bodaboda tukaona ilikuwa katika area ya Sekera. Nafikiri hawa wajangili waligundua, aka disconnect hiyo tracking system. Sasa pia hiyo tracking system ikapotea. So tuliona ilikuweko na struggling katika hiyo scene, which means ilikuwa between saa 12 asubuhi, na ilionekana ya kwamba katika scene there was a struggling,
Ngorongo na
karibu tuseme karibu watu wawili njali maybe alivamia huyo victim, na tunasema kwamba watu sana ajihatari mambo ya kubeba watu ambao usiku ambaye haelewi ni nani, kwa sababu hawa ndio wenye ameua hiyo mtu. Walijifanya kama abiria, lakini on the way they turned na akaua hiyo mtu.
wakulima katika vijiji vya Kangabwa, Ngorongo na Kairi vilivyoko katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini wanailaumu serikali ya kaunti ya Kiambu kutokana na kuchelewesha usambazaji wa mbegu za mahindi huku msimu wa upanzi ukiwa umewadia. Wakulima hao wanamlaumu Gavana Kimani Wamatangi kwa kuchelewesha usambazaji huo.
Ire hinya wa gavana ũhoro nĩ ũguo nĩ ũgũkinya.
Ndĩroiga atĩrĩrĩ, raini ĩno haha hawa wako na watoto wako hapo hapa katikati, nataka ndĩrenda gacĩra haha. Ririkania gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa gavana Kimani Wamatangi. Nĩ ũndũ ti-itherũ gavana ararathimwo na mbembe ĩmwe ĩraciara ciana kuma 4. Witũ Kimani Wamatangi, ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrathiĩ.
Sikupata mahindi. Kwa hivyo na challenge hii mpango, kwa maana nilikuwa napewa nini fomu ya niende kijiji nijaze majina ya watu wale mimi naakilisha, nilete hapa ndio wapewa mahindi. Sasa wao wamekuja na wengine hawakuwa katika list na wamepata mahindi, na mimi mwenyewe hata mimi naona aibu sana kwa kuwa mimi nawakilisha hao na nimekuja na wale hakuwa wanaandikwa wamepata mahindi na mimi sijapata mahindi.
Naomba gavana Wamatangi awe akileta hiyo mahindi mbele kabla mvua ijaanza, ili tuwe ikitusaidia, kwa sababu hata tukiletewa wakati huu sasa tumeshapanda na ni kupalilia, sasa inatusaidia aje?
Ndero ni zinatusumbua zaidi. Ikiwa kuna njia wanaweza tumia sisi kuje hapa, sisi tunaweza furahia sana, kwa sababu hata ukifika hapa kwa saba unakuta kama dhate kwa saba moja zimeanguka huku, hata unaogopa. Na hasiogopi wa mama, sinaogopa tu wazee.
Familia moja kutoka eneo la Kesogon, kaunti ya Trans Nzoia inaomba msaada kutoka kwa serikali kuwasaidia kusafirisha mwili wa mpendwa wao Letezia Kemunto aliyefariki nchini Saudi Arabia kwa njia ya kutatanisha. Marehemu Kemunto alifariki akiwa kijakazi katika taifa hilo miezi miwili iliyopita, ila familia yake haina habari kamili kuhusu kifo chake na sababu za mwili wake kuzuiliwa. Bramwel Bwire anatuarifu zaidi.
Cha kwanza ilikuwa ile deni yake ya 114. Okay. Hizi ni receipt za mafuta.
Yeye alipoondoka huko alikuwa hana tatizo lote, alikuwa mzima kabisa wa afya na akafika salama na
Samahani kwa hiyo. Mwanamke mmoja aliyenusurika kuuawa nchini Saudi Arabia ameokolewa na kurudishwa nyumbani kwao Kilifi baada ya kupitia madhila kutoka kwa mwajiri wake. Mwanamke huyo anayefahamika kama Zena Mohamed anadaiwa kutoroka kutoka kwa mwajiri wake siku moja tu baada ya kuanza kazi na kuweka kizuizini ambapo alifungwa kwa kamba Miguu na mikono na kuteswa kwa takriban wiki 2 kabla ya kunusuriwa na mhisani. Mwanamke huyo aliyekuwa na majeraha shingoni, miguuni na mikononi alionekana kuwa na matatizo ya kiakili, kwani hata alishindwa kujieleza.
Ilikuwa ile deni yake ya 114. Okay. Hizi ni receipt za mafuta.
Yeye alipoondoka huko alikuwa hana tatizo lolote, alikuwa mzima kabisa wa afya, na akafika salama na akaanza kufanya kazi. Sasa huo siku alipokuwa huko ndio sijui aliona nini, mpaka ndio akatoka mbio kupiga makelele na akasema mimi sirudi tena huko, nipelekeni kwenu, mpelekeni Air Embassy nirudi zangu nyumbani. Na ikawa sasa ndio wananiambia tu ameshikwa na wazimu. Sasa naambia huyu hakuondoka na wazimu, huyu kaliondoka mzima, na hata alikuwa ameanza siku ya kwanza kazi.
Evidence zote yani za ile mambo huyu jamaa ametufanyia in these 2 weeks ni vitu ziko from the agreement za sisi kulipa pesa mpaka kutudanganya kuwa amekata air ticket yenye hatukuona kwenda mpaka mwisho aliniambia bibi ako kwa ndege, nenda zako Nairobi umpokee bibi yako, maanake mimi mwisho wangu ni Nairobi, Mombasa sitaweza kumfikisha. I wasted 16,000 ya mafuta, nikatia gari tukaenda mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nampigia simu, anasema mimi sitaki kusumbuliwa, usinifundishe kazi yangu, wacha nifanye kazi yangu venye mimi najua, wewe kaa huko Nairobi mpaka ile siku nitakuwa bibi yako ameingia. Na wakati alikuwa ashaniambia kuwa ashapandisha bibi ndege.
Naomba serikali yote ambayo yamefanyika kuhusu hii agency tunaipatia siku 14 iweze kustopisha hii agency iliyomsafirisha huyu dada na madai yote ambayo yamedaiwa na huyu mzee bwanake Zena yakaweze kurudishwa, kwa sababu kila anayesafiri Saudi Arabia na ikiwa amesafirishwa na agency ambayo iko genuinely registered, visa ya kumrudisha yule dada huwa iko standby.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanza kutumia teknolojia ya hali ya juu kujenga barabara za maeneo ya mashinani katika kaunti hiyo. Ujenzi wa barabara hizo unaendeshwa chini ya mradi unaoendelea wa Nyorosha Barabara Mashinani. Kulingana na mwanachama wa kamati ya uchukuzi katika kaunti hiyo, Jared Mwigwi, mitaro ya maji taka pia inatengenezwa kwa njia ya hali ya juu ili kuhakikisha maji hayataharibu barabara.
Kitambo hapo mbeleni hii barabara tunaona zimenyoroshwa hapa na Mheshimiwa Waiguru na Jamumo. Kitambo hazikuwa zinapitika, na hata ulikuwa unapata customer unampeana ama anaenda anatembea miguu, sababu huku utoboe huku wakati wa mvua. Saa hii nimeona barabara imekuwa imenyoroshwa.
Mpangilio wa Nyorosha Mashinani ambayo inashughulikiwa na gavana wetu, Gavana Anne Waiguru, na kutoka hapa ya Gitogo kwenda Bariatubi ambayo ni kilomita 2. Pale juu kuna njia ya kutoka Kamuiru hadi Kariria ambayo ni kilomita 3.5, na zote tutahakikisha kwamba zimetengenezwa.
Wakati tumetembea kwa wananchi wakati wa public participation nyingi, watu ni kama wanaona walikuwa wamesahauliwa kwa mabarabara, na hiyo sasa ndio tumeipa kipaumbele, ndio tuone barabara zetu.
Had targeted initially to grade 500 kilometers of roads and do murraming or graveling of 200 kilometers of roads. So far, we've managed to grade 327 kilometers out of the 500, and we have managed to murram more than 149 kilometers of murram out of the target of 200 for this financial year.
Na mtazamaji, wacha tuchukue pumziko fupi, lakini nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.